Ndo natoka mjini hapa, niko na gari yangu hapa. Nikifika maeneo ya hapo kijijini nitakupigia simu nieleweshe sehemu ulipo. Si unajua mimi ni mgeni. Sawa sawa. Poa poa. Haya. Halo. Uko wapi? Nimeshafika hapa maeneo.
Maeneo gani?
Kwenye matuta hapa. Kwenye matuta.
Ah, angalia kushoto utaona kuna tanuri linatoa moshi.
Ah, hapo kwenye matuta hapo kwenye tanuri linalotoa moshi. Poa, nimepaona bwana. Nimepaona.
Tembea.
Ah, poa bwana Zakaria, vipi?
Ah, habari.
Naona pambana bwana.
Ah, nihangaike unajua hata mimi natoka kijijini.
Halo. Du, kazi imeenda bwana. Ona.
Lazima kazi iende, si unajua tena.
Kule mjini bwana hapo vijiweni tu mzee. Yaani mzee.
Yaani huku kijijini hizi
Ona tanuri imekaa vizuri, hapo unapata pesa kijana.
ndo kazi zetu sasa.
Hapa hapo unapata pesa bwana.
Hey.
Aisee, nani bwana Zakaria?
Hey.
Hivi yule vipi yule kijana ulizungumza naye?
Ah, nilizungumza naye jana. Sasa nadhani tupandishe twende tukamwangalie.
Aha.
Eh.
Da, kweli utakuwa umenisaidia sana. Mtoka mjini huko bwana, nimechoka kweli.
Ah, so pole bwana. Nadhani kuna mahali tutamkuta, basi twende.
Ah, sawa sawa.
Ah, poa.
See.
Sawa bwana, twende tupeleke.
Ndio bwana. See, yani bwana nimefurahi sana kukutana na wewe. Ni muda mrefu.
Ah, unajua bwana huku kijijini usipofanya kazi.
Una Ndio.
Halo, yaani bora hata wewe kule mjini kwa sababu unapata hata pesa pesa kidogo. Unaingia. Umesikia? Kama huku kijijini usipofanya kazi bwana, huku lazima uhangaike kidogo.
Ndio.
Vipi nyinyi kule?
Ah, vijana bwana mjini wamekaa vijiweni tu. Pale mjini bwana vijana wanakaa tu vijiweni. Hamna lolote aisee.
Ah, wewe sasa huko vipi? Ni mgumu kidogo. Sasa umesikia? Hapa pana njia mbili.
Ndio.
Ah, sasa wewe nakuona ni njia huwezi kupita. Kwa sisi wakulima tunapita. Sasa mimi ngoja nikupitishe hii rahisi tufike eneo husika.
Kikubwa nifike bwana, kikubwa nifike.
Ah, sawa sawa sawa. Ngoja tupite hii huku.
Kikubwa nifike. Sasa.
Sawa.
Ongea.
Ah, sawa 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 sawa.
Sasa see, yani bwana kuna vichaka huku.
Ah, huku si polini bwana, lazima ukomae.
Ni kweli, lakini mna amani kweli huku, mnaishi kwa amani, matunda.
Tunaanza ile eneo lenyewe misitu yote ni misitu mimi mwenyewe.
Naona hali ya hewa nzuri kweli.
Ah, huku hewa iko vizuri tofauti na mjini. Hivi kule mjini kupoje?
Ah, kule bwana kule ni moshi tu, hali ya hewa chafu. Hali ngumu.
Hapa.
Ah, nyewe wapi sasa mnaenda?
Hichi.
Kubahatisha mara moja. Ah, kubahatisha wapi? Tumeenda kule mara ngapi?
Mwanangu, sisi tuna timu mwanangu, unasikia? Sisi tuna timu mwanangu.
Timu gani ile sasa mmefanyaje?
Timu yenyewe mnaunga unga, sio namna gani vipi afu mnasema mna timu na nyie?
Mmefanyaje? Mmefanyaje? Timu za wanaume mmefanyaje?
Ah, wewe kutwa kufeli mwanangu kuingia robo sio nani, sio sababu.
Ah, sisi tumeingia mara ngapi robo wote?
Kufeli kuingia robo sio sababu. Tunayo mwanangu.
Eh?
Timu tunayo.
Ah, sisi tumeingia mara ngapi?
Sasa ukitaka kuamini mwanangu, wewe sikilizia mwanani.
Michezo ni kamari, michezo ni kamari. Kule kwa wanaume kule.
Sikilizia tukija kukutana tena. Wewe sikilizia tukija kukutana mwanangu.
Michezo ni kamari. Kule kwa wanaume kule. Wanaenda wanaume tu.
Haiwezekani.
Hicho kitu hakipo.
Kwenye nini? Dharau kwenye nini mwanangu? Dharau kwenye nini?
Poa. Mbona tabana mtu wangu wewe?
Mtu gani sasa mwanangu?
Au si wewe demu wa jana vipi mwana pale kunywa bia?
Yupi kwani? Demu yupi mwanangu? Eh?
Ah, tu la kwanza mimi nakuelekeza
Wewe tulia, wewe tulia, wewe tulia, wewe tulia, wewe tulia, wewe tulia.
kwa unajua sahau ujue.
Ah, wewe tulia, wewe tulia, wewe tulia, wewe tulia, mwacha jeleke.
Oh, unajua ule mchumba gani bwana?
Dem gani bwana?
Wewe unataka kuingia.
Dem gani? Ah,
Ndio bwana, vijana kule bana wapo hapo tu.
Ah, sawa.
Wazee connection hao hapa.
Ah, mwache.
Jamani, wazee connection hao hapa, wazee connection.
Hey. Jamani, habari za?
Kuna nini?
Jamani, habari za sasa hivi?
Habari vijana.
Mishe vipi?
Mbona mnakaa bila kazi?
Michongo hapa mwanangu.
Sasa kazi zetu ndio vile vile dei waka nini tunaunga unga hapa tunatuelewa kama kuna mambo leta mambo tuishi.
Kwa hiyo umekuja na nini hapo? Kuna jambo gani labda?
Kuna dalali nilikuwa namuulizia.
Dalali gani unataka?
Dalali yule wa anafanya
Ah, ma connection mashamba sio vyumba sio nini. Baridi. Mimi na mwanangu mmoja.
Cheki bwana.
Haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Kama unavyoona hivi mwanetu apatikana. Maisha kwetu shida. Mtaani kwake ndo kama
Oa.
Kwani
Ana maisha.
kwani kunipeleka kule ni maisha
Kama blaza kule ni mbali ujue. Kama utapita njia 5,000.
Ah, 5,000 hatuwezi kuishi masela.
Sema ndo kama hivyo mimi kuonea huruma kwa ajili
Kama vipi atoe jiwe tu, atoe jiwe.
Sema hii maskani kwa ile masela kama anataka
Wenyewe harakati mnazijua, wenyewe mnazijua.
Tunakujua pale road wasema sema ndugu yetu.
Mwanangu Umechoma mkaa hapo una hela ya kutosha tu mwanangu.
Wewe unga masela rahisi.
Ngoja niwachekecheke
Ah, mfukoni kuna nani huko mwanangu?
Wachukua kwanza, Wachukua hela kwanza.
Una hela yote mwanangu. Achia mtonyo mwanangu. Ongeza 2,000.
Ah, inawatosha, inawatosha, inawatosha.
Ongeza hata 2,000 mwanangu.
Ah, inawatosha bwana. Inawatosha hiyo.
Watu wangapi hapo tunagawana buku mwanangu?
Mipango basi.
Ah, sawa sawa.
Watu wangapi
Kwani ngoja niwaongezee
Yangu
Ongeza hata 2,000 hiyo mwanangu, hiyo fresh.
Eh, mwanangu. Ah, fresh. Ah, mwanangu kitambo sana. Jana nimekwambia uje maskani asubuhi, mzigo upo tayari, naona ukatokea mpaka saa hizi. Sasa cha kufanya hapa wewe, sasa ni saa 5 hii. Hapa kwenye mida ya saa 10 hivi, wewe tokea maskani. Ila sasa hivi niko karibu na maskani, nitakuwa nishafika kabisa.
Wanangu wewe, zingatia.
Poa, hamna roho mwanangu afiki.
Okay, jamani, nashukuru. Basi mimi ngoja niwaache. Ah, sawa sawa. Ah, jamaa anaharakisha zake.
Ndio vile mwanangu, hapa bado vihatua kadhaa tu tunafika hapa. Kwa hiyo tulipe moyo tu tunafika mwanangu.
Sawa sawa. Mbali kweli hapa.
Na parefu kweli.
Sawa sawa bwana.
Unajua wenyewe mtu harakati mambo mengi Mission Town.
Ah, eh.
Japo na mtu mmoja lakini
Japo niliambiwa ni dalali mzuri sana, ndio maana sasa utajiri alipokuja.
Nani mwenye shamba ile pale alimfanyia mwenyewe maarifa mpaka saa hizi pale.
Ah, pale kwenye miti miti.
Ile pale hapo aliko lima lima viazi hapo.
Ah, sawa sawa.
Muda huo mimi utanikuta, mimi sina pa kwenda. Muda huo utanikuta. Hamna shida, hamna shida. Ah, tajiri.
Maisha kweli bwana, tuzingatie maokoto.
Ah, oya, nakupigia dakika 2 naona na wageni kidogo hapa.
Ah,
Ah, karibuni bwana.
Ah, Za siku nyingi.
Ndugu yangu vipi? Kwema kabisa.
Za kazi.
Safi kabisa. Karibuni, karibuni sana.
Sana ndugu
Ah, kama kawaida fresh eh.
Sawa sawa.
Niambie ndugu yangu.
Kwa hiyo sasa
Basi haina shida, nashukuru.
Ndio hapa mwenyewe mtamaliza. Mimi tutajua mtaani basi.
Umesikia wewe?
Eh, ndio.
Kulikuwa kuna ile issue, huyu tajiri kaja alikuwa na shida na shamba. Umeona? Alimpigia simu tokea jana. Kwa jana nikawa sina muda. Nilikupigia ukawa patikani, nimekuja hapo kijiweni nimekuta wale washikaji. Nimeona wamekupigia kwa upatikani. Basi jamaa akaniambia yupo maeneo fulani.
Kweli.
Kuja
Ah, wanajua wale Vijana wangu wanajua pale kijiweni ninapopatikana.
aje akuone. Ah, sawa sawa.
Karibuni sana.
Sawa sawa, nimekaribia basi. Ngoja nikuache mmalizane muongee kwa sababu huyu ndo mwenye shida.
Ah bwana bro, nashukuru sana.
Ah, basi haina shida.
Nashukuru.
Ngoja nikuache umalizane naye kabisa. Sawa, haina shida. Shukrani.
Safi
Mimi ngoja niendee basi na shughuli zangu.
Aha.
Eh, hapo hapo.
Poa poa. Hamna noma, hamna noma.
Poa, poa.
Hamna noma.
Nataka tafute mashamba hapo ulime.
Ah, mashamba kulima wapi wewe mzee?
Da, kuzima sana.
Kama unataka michongo nini mashamba tu mwanangu.
Kuzima dharau
Sasa ndio hivyo tena mwanangu.
Kulima uongo.
Harakati hamna mwanangu.
Oa, sikia pale unasikia nini? Mwanangu doka pale na kipikipiki pale mtaani.
Mimi niko zangu nasuka mkeka hapa nini.
Mwanangu doka pale kipikipiki pale mtaani.
Ah, inakuwa uongo.
Mimi nakwambia bado tunge kwenye boda boda.
Wangapi tupo hapa wewe mzee, boda moja.
Sasa kuchukua kama mwanangu wenyewe sina harakati zao watajua na posi vipi. Sasa mzee mchongo mmoja mimi nashikisha yote.
Najua
Sema baridi, sema baridi.
Sema Tunaondoka pale tunaunga.
Mikeka nikubahatisha ujue.
Jamani, habari za sasa tena.
Mikeka nikubahatisha.
Ah, kama sawa.
Kila gani hao?
Wapi tena sana.
Nani?
Sawa.
Vipi bosi wetu yule?
Mbona bado mnagombana tena jamani?
Ah, sio za vijiweni mjomba.
Habari hapo.
Sasa ulifanikiwa au?
Ah, sawa sawa. Ah, nimempeleka, imefanikisha kila kitu kimekaa sawa.
Anasemaje, anasemaje, anasemaje tajiri?
Eh, tumeshamalizana kila kitu. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa na shida moja.
Nahitaji tu vijana wawili waende kanisaidie pale kwenye kazi.
Au sio?
Umeshapata maisha ongo.
Kuhusu malipo kidogo naenda kuwapatia.
Walikuwa wanataka michongo, nendeni basi.
Bosi anaonekana mnene ongo.
Umeshapata kidogo. Tuongee basi.
Ah, msiwaze, msiwaze. Basi naomba wawili.
Unawapata hapo, tunge hata 2000 hapo, watu wa road wako chini hapo, tunachukulia chapo.
Tukafanye kazi kwanza. Kazi kwanza.
Sasa sijua watu wenyewe paka kama unavyojua tunawachukua tu chapu.
Wewe nenda kafanye kazi, una kazi.
Tunge kwanza 2000 kwanza hapo. Oya mjomba.
Kazi ya kufanya.
Tunge kwanza 2000.
Kama vipi? Tuondoke au vipi?
Au sio? Maliza naye basi.
Sasa washikaji.
Jamani, nashukuru basi.
Utala hapo, utala, Hizo hapo.
Nashukuru, nashukuru. Ah, poa, nashukuru.
Nakubali pasofa.
Sawa, sawa.
Oya, chezesha vipindi hapo.
Ah, poa.
Oya, maliza tuishi kibosi.
Kazi tu kidogo mmeenda kusaidia. Akusaidia tu kufikia fikia kwa hamna.
Hela ipo lakini.
Amesema hela ipo. Amesema
Bwana dalali, nimekuja hapa kama hivyo alivyokuelekeza kidogo.
Ndio.
Nataka shamba. Shamba kubwa.
Kubwa.
Kubwa. Kutoka mjini huko nimekuja kijijini nataka shamba. Kwa hiyo nilipojua ni dalali, kwa hiyo najua uhakika wa kupata hiki kitu.
Basi shamba. Shamba umepata. Shamba hapa kupata uhakika. Ngoja nimpigie ndugu yangu.
Sawa sawa.
Waga usikana na mambo ya mashamba.
Nitashukuru.
Hata usijali. Ndugu yangu. Uko wapi sasa? Ah, uko hapo kwa Chula? Basi hamna shida. Kuna jambo tunataka kuja tuongee hapa. Nafika hapo sio muda.
Action.
Habari ndugu yangu.
Ah, safi bwana, vipi?
Safi. Kwema, naona upo na shughuli kidogo.
Si unajua Ah, safi kabisa.
Bwana shamba. Kwema.
Kwema.
Ah, bana.
Ah, nashukuru.
Ah, huku kwema kabisa. Bana, nimefika na mteja hapa mara moja. Huyu bwana ndugu yangu alikuwa anahitaji shamba. Sasa naomba tuongee kidogo.
Sawa, sawa, sawa.
Bana, dakika moja, tupe dakika moja.
Nashukuru, nashukuru, hamna shida, hamna shida.
Sasa. Wewe bana ni mtu una mashamba. Sasa nataka tuongee kidogo biashara. Ile shamba lako, ile shamba lako utahitaji shilingi ngapi?
Ah, kwa kweli bwana, kwa kuwa nilikuwa na shida sana sana. Hata kama na shida mkinisaidia hata milioni 10 tu sio mbaya.
Milioni 10.
Kwa sababu na shida afu shamba lenyewe lipo sehemu nzuri.
Ah, kwani usipunguze kidogo, si unajua na sisi tupate kula ndugu zako. Fanya hata milioni 9.5. Ili mimi nipate kula hata hiyo nusu kidogo.
Ah, wewe dada, unataka kunikanyaje mwenzio kwa sababu na shida?
Kwa hiyo wewe unafika shilingi ngapi mwisho?
Uwezo ukaongeza kidogo hapo kwenye 950,000 hapo, ongeza ongeza kidogo angalau mwenzio ni solve matatizo yangu najua.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nitajua jinsi ya kuchukua. Wewe umeishia hapo? Mwisho mimi. Basi sawa, hamna shida.
Aha, tayari.
Bila shaka mambo nadhani yamekaa sawa.
Ndio, ndio.
Shamba lipo. Shamba umelipata.
Nashukuru sana.
Bana, shamba lina thamani ya milioni 15.
15. Ina ukubwa gani?
Ah, ile ni eka 3.
Eka 3.
Eka 3. Ni kubwa sana. Yaani ile bwana mdogo ukipata utanufaika sana.
Kwa kilimo.
Kilimo unalima vilimo vya aina nyingi pale, miti nakubali. Mahindi. Nini?
Ardhi nzuri, ina rutuba.
Ina rutuba. Utaenda kuiona, nitakupeleka.
Aha. Asante, nitashukuru sana.
Kwa
Kwenye hiyo bei unaonaje kama kidogo tungepata hata discount kidogo? Sasa ningepata hata discount eti nani?
Basi
Muhusika mkuu.
Nadhani maelekezo yote mimi nimemwachia dalali kama nilivyosema, tumeongea na dalali. Kwa hiyo dalali wangu mimi namwamini. Hawezi akafanya vitu ambavyo havipo. Na huwa anamtumia mara nyingi kama nikiwa na vitu vyangu ambavyo naviuza basi huwa namtumia dalali. Kwa hiyo kama alivyosema dalali basi mimi nawasikiliza.
Kwenye milioni hiyo ngapi zote hizo kweli kwenye eka tatu huwezi kupata
Basi tusipoteze muda ndugu yangu. Wewe utakuwa una shilingi ngapi? Umefika shilingi ngapi?
Kwani tusifike kwenye milioni 850. Milioni 850.
Hamna shida, tumalize. Nipe milioni 10.
10. 10 kwenye hesabu zangu hapo 1 2 3 pale. Sawa, hamna shida. Nitakupa 900.
900.
Milioni 9.
Mjanja sana wewe kijana. Kutoka mjini eh? Watu wa mjini nyinyi mna mambo sana. Basi hamna shida, mimi nimekuelewa. Tunagawana riziki. Tunagawana riziki. Basi hamna shida. Hilo limeisha. Nadhani labda tufuate taratibu, tuende kwa mwenyekiti tuanze kuandikishana mambo yawe sawa. Usiwe na kinyongo ndugu yangu na mimi nisiwe kinyongo.
na Sawa sawa.
Basi hamna shida. Pamoja sana.
Mno. Poa poa. Nashukuru.
Basi sawa. Ndugu zangu, basi tunaweza tukafuata mwenyekiti pale alafu tukamaliza biashara kabisa. Hapo nasemaje? Kwa sababu na shida sana hiyo hela. Basi tuondoke. Lakini
Yeah, una mashamba mengi.
Mashamba mengi lakini.
Action.
The pain in my chest, I'm getting used to.
Basi mambo yataisha chapu kwa haraka na mimi nimalize matatizo yangu.
I'm sorry I don't.
Ndio tunakaribia hapa.
Ndio hapa.
Nakubali sana hizo ngoma.
Sasa umesikia?
Unaelewa hizo ngoma?
Umesikia?
Sana hii. Eneo mbona hapo nyama kaka?
Unaona hapa nilipolewa kidogo, tunaona hizi mkamkaa kwa nataka kesho mkija huku sio pale pameshuka kidogo. Mje nisaidie kufukua. Kwa muda nisaidie kwa shilingi ngapi sasa?
Nashukuru kaka. Hapo tunajua mimi tuende tunafanya.
Basi sawa we. Mimi na 10,000 hapa. Nitagawana basi 5,000 kwa sababu nyinyi mlikuwa mmekaa tu pale hamna lolote.
Kaka umetupiga lakini.
Sawa sawa. Sawa, haina shida basi.
Sawa umetupiga kaka.
Poa poa.
Tutakuja hii ya kuanzia. Sio yote.
Au bwana wataje? Toka kuna tuangalia basi tena inakuwa.
Ah, sawa. Ah, poa nakuja baba.
Safi kabisa.
Habari. Salama.
Mambo vipi?
Mwenyekiti?
Salama kabisa.
Bwana mwenyekiti.
Niambie.
Nipo na wageni wangu hapa. Na kama nakumbuka nilikwambia kwamba na maeneo nauza huko. Nimepiga simu kwako nimeona nani haipatikani. Kwa nikufuate tu huko. Kwa hiyo tumepita huko tumeangalia mashamba. Dalali ndio ameletea mteja.
Sawa. Ni kweli simu yangu ina changamoto kidogo na ndio maana hujanipata. Lakini haina shida, na mimi nilikuwa naelekea huko shambani kwangu pale. Kwa hiyo kama vipi basi twende tukasaidiana hilo jambo, tuone tunalimaliza vipi.
Sasa nitashukuru sana mwenyekiti.
Basi karibuni sana.
Asante.
Karibu bwana.
Asante sana.
Karibuni jamani. Karibuni sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Nashukuru.
Karibuni sana.
Asante.
Bwana Uduvi.
Naam naam.
Kwa hiyo shamba umeuza kiasi gani?
Nimeuza bilioni 9.
Bilioni 9?
Ndio.
Una shahidi?
Shahidi ninaye.
Unaye? Anaitwa nani?
Widovich.
Widovich. Sawa. Bwana Wile. Bei anayoitaja huyu ni sahihi?
Sahihi kabisa mwenyekiti.
Sahihi. Kuna shahidi?
Ninaye, ndio nimekuja naye, yuko hapa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Bwana Zakaria.
Zakaria. Sawa. Uduvi.
Naam mwenyekiti.
Shahidi yako ni yupi?
Ni huyu hapa ambaye yupo karibu na mimi.
Ndio Widovich. Bwana Wile, kwa hiyo bila shaka shahidi wako ni Zakaria. Sawa sawa. Basi nitaomba Uduvi utasaini hapa. Sawa eh?
Sawa sawa.
Utasaini hapa, utampa na shahidi yako atasaini, atafuata Bwana Wile atasaini, atafuata Bwana Zakaria. Asanteni sana. Dalali, kuna sehemu na wewe unatamani kusaini?
Hamna shida.
Hamna shida.
Kikubwa wahusika wakubwa wameshamaliza.
Sawa sawa. Bwana, kiufupi tunashukuru sana na tunashukuru sana. Karibuni sana na bwana nani hapo, bwana Dalali. Na mimi na kashamba kangu pale Kamiti.
Ndio.
Nitakutafuta na mimi bwana tufanye biashara.
Asante sana. Nashukuru sana.
Karibuni sana.
Tunashukuru mwenyekiti.
Karibuni sana. Asante sana.
Nashukuru sana.
Karibuni sana jamani. Asante sana.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Biashara imeenda vizuri.
Sawa sawa.
Bwana, hebu mlango huo unapandisha pandisha nani kidogo bwana. Mlango mfupi sana.
Si unajua sisi tena wenye ofisi wafupi bwana. Bwana hawana hata hela. Changamoto sana kwa kweli hii kazi.